Ambavyo msimamizi wake ni mimi. Si mnaona wanawake tumekupiga mwingi eh? Wanawake tuko vizuri, si ndio? Ndio maana mama yetu anaendelea kuwaburuza, si ndio? Basi mimi niwapongeze sana katika swala hili zima la usafi. Usafi hauwezi ukakamilika kama hakuna usalama, si ndio? Naamini kuna utaratibu ambao hapa mmejiwekea wa kuzingatia usalama wetu katika maeneo yetu haya. Mimi tu niwasisitize tuendeleze usalama huo, na nyinyi ndio mabalozi wetu katika kutekeleza dhana nzima ya ushirikishaji wa jamii katika swala la wahalifu. Kwa hiyo msisite kutupa taarifa kwa lolote lile ambalo linatokea katika maeneo haya, msiwe kimya. Tunaye polisi kata wetu ambaye yuko karibu sana na nyie, mwe mnampa taarifa, si ndio eh? Msiwe kimya. Uhalifu unatokea katika maeneo haya, mnanyamaza kwa sababu ni watoto wetu au ni vijana wetu. Tuendelee huko pia majumbani tunakoishi. Najua wengi wenu po hapa hapa maeneo ya Goba, muhakikishe ulinzi shirikishi unaimarishwa katika maeneo yenu. Mimi siwachukulie muda mrefu sana. Wapeni ushirikiano wajumbe, wapeni ushirikiano wenye viti katika swala zima la kuchangia katika ulinzi shirikishi. Nimeongozana pia na mkuu wa upelelezi wilaya ya Mabwepande, naomba naye ajitambulishe. Huyu ndiye ambaye anapeleleza kesi zenu zote zilizopo katika maeneo yenu, ndio ambaye anashughulika pia na uhalifu kwa kushirikiana na mimi na polisi kata na askari wengine. Naomba naye ajitambulishe na washukuru sana.
Ubungo yetu, Ubungo yetu, niseme tu itifaki imezingatiwa kwa kuzingatia uongozi wa mtaa, mteuliwa na wengine nyote. Kwa majina naitwa ASP Henry Benedict Kambalile, ndio mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mabwepande. Kama afande alivyosema, wilaya yetu ina vituo vikubwa saba, lakini vituo vikubwa zaidi ni Mabwepande, Goba, Salasala na Madale. Kwa vituo hivi vyote viko chini yangu kwenye idara ya upelelezi wa makosa ya jinai. Nini nakiomba kwenu ni ushirikishwaji. Maeneo yetu yana uhalifu, nafikiri wote ni mashahidi. Tuna wahalifu wa bodaboda, tuna wahalifu wa kuvunja, tuna wabakaji. Tusifumbie macho haya mambo. Ukiona yanatendeka kwa mwenzako, ipo siku yatakufika nyumbani kwako. Awi si mnanielewa vizuri eh? Yaani ukiona kwenye mitandao yanapita ukafurahia ukaona ni ya kawaida, ipo siku yatakuja kucheza kwenye mlango wako. Lakini story ya kuvamiwa usiku usiombe kuisikia kwa jirani, isikufike. Ikikufika ni story nyingine. Story ya mtoto wa mtu kubakwa isikie kwa jirani, asibakwe mtoto wako, inauma. Sasa unaposikia kifo kwa jirani, msiba wa jirani ni wa kawaida, lakini msiba ukiwa ndani ya nyumba yako unakuwa na sura nyingine kabisa. Kwa hiyo niwaombe sana kupitia mkaguzi wetu wa kata, lakini vituo vyetu vyote viko wazi, namba za viongozi ziko wazi pale, za pande OCD, namba zangu zote ziko wazi. Kwa hiyo maeneo yetu tuimarishe sana ulinzi na tusiwafumbie macho wahalifu, tutoe taarifa za uhalifu na uhalifu kila panapokucha. Na ikiwapendeza zaidi tuhamasishe, nikikuomba mwenyekiti, tujitahidi kutengeneza linki ya kuhamasisha vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, hasa majira ya usiku, viwe very active. Mara nyingi tunapita, lakini vikundi vingi vinakuwa hafifu kwenye maeneo yetu, na maeneo haya wanaotenda uhalifu wapo wanaotoka mbali, lakini hawafanyi wao kwa ugeni wao, wanafanya haya kwa kushirikiana na wetu ambao tunaishi nao. Wao ndio wanajua wewe unarudi saa ngapi, wao ndio wanajua uchumi wako ukoje, wao ndio wanajua TV yako ni aina gani na ukubwa gani. Kwa hiyo sasa tukiwa na sensi ya kutoa taarifa na kuimarisha vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi, maana yake ni nini? Tutazuia uhalifu na Ubungo wetu utakuwa salama. Nafikiri sehemu salama ndio sehemu sahihi ya kuishi. Kwa mimi niwatake na kuwaomba sana tusifumbie macho taarifa za uhalifu. Zaidi ya yote pia niwapongeze. Nafikiri kuna zoezi linaloendelea hapa la kupongeza masuala ya usafi, na sisi tukaona tusiwe mbali, basi tushirikiane nanyi kuhakikisha basi tuko pamoja. Sisi na nyinyi ni ndugu na ni marafiki, na mimi simu zangu zinafikika muda wote kwenye kibao chochote, ukienda pale Henry Kambalile ni mimi, kuna lolote nijulishe. Asante. Lakini natoa namba tena, namba yangu ya simu ni 0716 0716 38 77 80. Narudia 0716 38 77 80. Ongeza hapo kitu, hawa viongozi wa mtaa ni kuwapa support. Hawa kuonekana kwao kufanya kazi ni nyie kuwapa support, ila failure ya hawa ni nyie kutowapa support, maana kutoa taarifa. Nafikiri mamangu pale tushakutana, nishakutembelea kwako eh? Sahihi. Kwa hiyo ni vema mkatoa support kwa viongozi wenu wa mtaa ili nao wawasaidie kuwasemea wanakotakiwa kusema. Asante.